Daktari Daniel Mwenda, Bwana Habakuk Khamala, Miss Violet Shivute, tafadhali mjongee pale. Makubaliano hayo sasa yanatiwa kidole na hawa wahusika wote, kisha baada ya sahihi hizo, yapo makundi ambayo yataweza kubaki kila mmoja na kopi yake. The declarations now being signed by His Excellency the Governor of Kakamega County and his deputy. We also have the CEC member in charge of Agriculture, Irrigation, Cooperative, Livestock, Veterinary Services and Fisheries, as well as the chair of the Agriculture Committee, Kakamega County Assembly, and the CEO, Kenya National Farmers Federation, not forgetting the chair, Kakamega County Farmers Association, KACOFA. All those are appending their signatures to the declaration of today, where farmers and the county government of Kakamega agree to honor this wonderful day, a very memorable day, Governor's Day with Farmers, and there are activities aligned that all the parties are required to meet in order to ensure the county has a sustainable food security and continues to grow
Nani ako hapa? Nani ako hapa? Wewe ndio uko hapa? Nani ako na hii?
economically. This extends beyond Kakamega County
Simama tu hapo, simama hapo.
to our region and the entire nation.
Simama hapa, tuambie nini unafanya. Tuambie, angalia hapa, tuambie nini unafanya hapa.
After all the declarations have been signed,
Okay, this is we do Women Group, and we deal with cleaning agents.
we'll have on behalf of the county government of Kakamega, the county secretary and head of public service exchange one booklet with the chair, Kakamega County Farmers Association, KACOFA, Mr.
So today here we have hand sanitizers, then we have hand wash, that is aloe vera jelly hand wash. We have multi-purpose liquid soap, which is used in all kinds of washing.
Habakkuk Khamala, on behalf of county farmers.
Then we have fabric softeners.
We believe that our visitors and especially our partners will continue to support this cause,
We have bleaches, and mostly that are used on white fabrics only. So this is what we have today, but we make more cleaning agents that are available at Kakamega, at Capacity Training Institute, behind Amalemba Primary.
as we also appreciate visiting farmers from neighboring counties. This is the first one for all of us to benchmark and carry what is best for us as we go back to our respective counties.
That is where we do our production and sales. So we invite anyone, even who wants to know more in production, like someone wants to have the skills to produce, we also invite them to come for the skills. Okay.
Mama, wewe ndio uko hapa?
Kwa hivyo wakulima wapendwa, bado tunatia sahihi pale.
Wewe ndio uko hapa? Tuambie nini unafanya. Anza sema nini mnafanya.
Wote wahusika wanatia vitabu hivyo vitano
Nyumbani.
Sema nini mnafanya. Nani anaongea?
na vinapokea
Hapa ni conservation agriculture.
Ongea.
Hapa ni conservation agriculture, mahali tunafanya ukulima bila kusumbua udongo.
sahihi 7.
Tuko na agroforest trees kama Canivalia, Calandra, Ravelia, alafu tuko na mukuna,
Tunaomba Mheshimiwa Gavana aweze kushika kopi moja, tusimame kwa laini kwa ajili ya picha.
Canivalia.
Hiyo meza iondolewe kidogo tafadhali.
Hizo panda kama.
Meza iondolewe kidogo tafadhali.
Ongea.
Mheshimiwa Gavana ashike kopi moja pamoja na wageni hawa wetu.
This is indigenous vegetable seeds.
Tusimame kwenye foleni moja.
We have Crotaria, which is known as mito, and then we have managu, but it is called officially black nightshade, and then saga, and then
Straight line. Ikiwa umesimama kwenye paa mbele ya gavana, uko nje ya picha. Simama kwenye foleni moja na gavana tafadhali. Simama vizuri kwenye foleni moja. County secretary apate kopi moja, county secretary awe na moja.
cowpeas, and then pumpkin,
Popote alipo ashike moja.
and Ethiopian or salad.
Let's have a straight line please. Simama vizuri. Tunaona youth representative yuko, wote walizungumza wamesimama.
So it's good for our health. That's why we
Uko mbele ya Mheshimiwa Gavana. Songa nyuma kidogo.
wish all farmers would understand, all people understand, to grow this for their good health. Yeah.
Aha. Mama, unaongea.
Mera Rosemary Musula Musundi, Nina kunde hapa, nina soda, nina chapo, niko na shikiani, niko na mandazi mpaka kufikia shimuka soya.
Mbona mnauza? Mbona mnapanda hizo? Kwa yule ambaye anakuona, mwambie maana ya muhimu yake.
Please make a good mark.
Maana ya hii mboga ni mboga ya kienyeji ambayo ni mboga mzuri, ukipiga ni mboga ambayo inaongeza nguvu kwa joints.
County Secretary, please exchange your booklet with the chair. Confirm, do it in a style. Your exchange.
Alafu hii mandazi yetu tumetumia malenge.
Yes. Wapigie makofi tena.
Tumetumia malenge kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa mwili ama kwa ajili ya kuongeza appetite kwa mwili.
Waziri, asante sana kwa kutuambia hiyo. Thank you so much. Your Excellency, sir, we now come to the end of this very auspicious occasion, the Governor's Day with Farmers.
Hii maragwe yetu ni mboga ile ilikuwa ya watu wa kitambo, mboga ya kienyeji, na kufikia tumeona tulete hapa kwa maana ina nguvu kwa mwili, si kama ile mboga maragwe ile ya kitambo ya saa hizi.
And on that note, sir, may I request that we all be upstanding for the national anthem and the countdown.
Hii chapo ni chapo ambayo tunapenda, ni chapo yenye tunachanganya soya ndani, maziwa ndani, tunaweka ndimu ndani, tunaweka chinja ndani, alafu tunaweka malenge ndani.
Nani ako hapa? Nani ako hapa? Nani ako hapa? Wewe. Wewe ndio uko hapa.
Eh, mimi ndio niko.
Tuambie nini mnafanya?
Eh?
Tuambie nini unafanya?
Hapa nafanya value addition ya sweet potato.
Sauti.
Eh?
Sauti.
Hapa nafanya value addition ya sweet potato na pia kuna natural sugar, kuna mboga huwa tuna dry preservation. Pia kuna palm oil.
Endelea. Endelea, ongea.
Sasa viazi huwa na boil na ponda ponda, naongeza maji, then huwa natoa juice. Remain huwa nachanganya na unga ngano, tengeneza maandazi. Maji yenyewe natengeneza juice. Na ni natural, haina sukari yoyote.
Wewe ndio uko hapa.
Olishera.
Wewe ndio uko hapa. Tuambie ni unafanya nini?
Thank you so much, Your Excellency, sir.
Angalia hapa, tuambie nini unafanya.
You may now take leave. Asanteni sana wakulima, tuendelee kukuza kilimo Kakamega County.
Hizi ni bidhaa ambazo zimetengenezwa kwa udongo ambapo tunaziuza hapa ni 50.
Wewe ni mkulima, simama hapa. Simama tu hapa nikuulize.
Oh.
Tuambie majina, labda siku ya leo imekuwa namna gani?
Majina ni Ruben Opati. Siku ya leo imefani mzuri, tumefanya kazi yote, tumefurahi na tumefanya vile ilikuwa natakiwa.
Labda umejifunza nini?
Tumejifunza mambo ya kuku, tumejifunza mambo ya kuku, tumejifunza mambo ya mandizi, kila kitu, na nimefurahi.
Wewe mama, labda tuambie majina, umetoka wapi na naona umebeba hapa viazi
Mi natoka Inaya.
na ya Butere. Labda ambia ule mtu anakuona umejifunza nini leo kama mkulima.
Nimejifunza tu vitu mingi, mahindi, viazi,
Ongea.
samaki,
Sawa.
hata kuku.
Labda utuambie majina dada, labda wewe ni mkulima na wewe kama ni mkulima umejifunza nini leo?
Kwa majina naitwa Kaandari Pamela kutoka Likuyani Sub County. Kwa siku ya leo nimejifunza, nimejua jinsi ukulima ulivyo mzuri.
Mama,
na nimefurahia kwa siku ya leo.
Labda wewe kama mkulima unaona utaimprove kilimo chako?
Yeah, nita improve kilimo changu.
Sawa. Labda unaitwa majina nani, umetoka sub county gani na leo umejifunza nini?
Kwa majina ni Peter Lihanda, natoka Likuyani Sub County, Sango Ward.
Leo nini umejifunza?
Leo nimejifunza mambo mengi, kuanzia kwa ufugaji ya samaki, kuja kwa uhifadhi wa nafaka, mambo ya kupalilia shamba na mambo ya kufuga kuku.
Sawa. Labda unaitwa nani mama, umetoka eneo bunge gani?
Naitwa Medina na Mikoye, natoka Likuyani Sub County. Nimejifunza mengi na pia mambo kuhusu viazi vitamu. Mimi ni mkulima wa viazi vitamu. Tumefurahi vile wanatambua kilimo ya viazi vitamu na vile pia wametupea mbegu na tunaenda kusonga mbele, na tunashukuru sana kwa hii kikao, kwa hii siku tunaenda kujiandaa kwa 2022 23 tuwe tumesonga mbele.
Asante.
Mambo hayo mengi tumesikia zile zinakuja. Ile kaunti imejaribu kusupport zile vitu imefanya zikuja hapa zionyeshwe, wakulima waulize maswali one on one. Mostly hapa hatujakuwa na hizo za kaunti, tumekuwa na wakulima wenyewe na private, lakini nataka isonge ikuwe siku ya Ministry of Agriculture, all departments na ile mambo wanafanya yanakuja yanakuwa laid down, wakulima tuulize maswali na tueleze vile inatakikana, na pia more farmers wahusishwe, hata isikuwe tu Bukura peke yake, ianze kurotate na iende kwa own farms za wakulima wadogo wadogo, ili kwamba nao wajihisi wanaweza kufanya kitu.
Najua Habakuk. Habakuk unamjua? Huyo mwenye ako na kitabu ya kilimo mwambie namuita akuje mbio.
Mheshimiwa, songa hapa umalizishe kwangu kidogo dakika moja.
Uko swali
Brenda, wacha tumalize tu na huyo chairman wa
Songa hapa, mimi sijachukua yako.
uko wangapi?
Ni sawa.
Kenya Kakamega County.
Labda tuambie tu siku ya leo kumekuwa na nini, na wewe kama mkulima, kwa wale ambao wanakutazama, labda wakulima wadogo wadogo unawaambia nini?
Kwa majina ni Cyrus Yahonya kutoka Jisimamie CBO ambayo iko Butsotso East. Sisi pia ni partner group ya KENAF Kakamega County, na tunashukuru hii siku maana imetupea nafasi sisi kama wakulima kuongea na serikali na kusikia ni nini serikali ya county inatupangia. Ile tunahimiza tu wakulima wazidi kujitokeza na mahitaji yao yaweze kujulikana. Tumesema process hii ikianza, at least tulikuwa na challenge ile tu raise mambo kama mbegu na mbolea kuchelewa wakati county inapeana, tumeona zimekuja kwa wakati. Sahii tayari wakulima wameshachukua. Ile tuli raise mambo ya tractors ni resources, lakini tulisema ziongezwe wakulima waweze kufikiwa kwa wakati. So tumeona positive response. Ile tume raise kwanza ni mambo ya fish factory ya samaki ambayo though governor anasema kuna mfadhili anafuatilia, lakini kila wakati tunaambiwa inafanya kazi, lakini sisi kama wakulima wa samaki hatuna market. Ukienda hapo huwezi pata mwelekeo kamili ujue inafanywa namna gani, samaki utauza wapi, so it is not clear. Tunaomba iharakishwe so that as we produce we have the market na tuweze kuwa na njia ya kujiendeleza. Pia tumependekeza ikiwa kila wakati kila mwaka venye inafanyika, Ministry of Agriculture ilete department zake zote na ile achievement ziko, so that all farmers can find time ya kuuliza na kujua nini inahitajika kufanyika na nini inaendelea, na pia ipelekwe mashinani kwa wakulima wale wadogo wadogo waweze kuhost, isikuwe tu hapa peke yake. But we hope the incoming governor mwenye atakuja hawezi badilisha sababu imekuwa policy, but bidii yetu kama wakulima na kusukuma na sauti moja hasa ku strengthen hii shirika la KENAF itatusaidia kuona kwamba yule anakuja anajua hii ni siku yetu. Thank you.
Alisikia mwito wetu na amekubali ya kwamba kila mwaka tutakuwa na Governors Day with Farmers kwa kalenda ya Kakamega County. Tumejivunia hiyo, tumefurahia hiyo kama wakulima wa Kakamega, na tutaendelea kushirikiana na county government ya Kakamega ili tuweze kuona ya kwamba mahitaji ya wakulima wa Kakamega yanaafikiwa kupitia kwa ushirikiano wetu kama Kakamega Farmers Association na county government ya Kakamega, pia tukishirikiana na washikadau wengine kuhakikisha ya kwamba mkulima ambaye ni end beneficiaries anasaidika kwa njia inayofaa kwa ajili ya kuzalisha chakula cha kutosha kwa kaunti yetu.
Okay, maybe changamoto tu nao feel kwamba ukulima wako nayo kabisa na serikali ingeanza kutatua nayo.
Changamoto ambazo tuko nazo kama wakulima, moja ni kwamba tumekuwa na ukosefu wa maofisa wa kutosha wa nyanjani, na unajua tukiwa na maofisa wa kutosha, wao ndio wanaweza kuelekeza wakulima kwa zile mbinu mpya za kilimo ambazo tuko nazo kwa wakati huu. Pia wataweza kufundisha wakulima what we call climate change, kwa sababu hali ya anga imeweza kubadilika, na tukiwa na maafisa wa kutosha wa nyanjani wataweza kufundisha hawa wakulima ili waweze kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Na pia wakulima especially wale
Wewe ndio uko na hii ndugu?
Yeah.
So labda tuambie tu majina alafu inafanya kazi gani?
Majina yangu ni Joel Nyasiri Lime. Hii mashini ni ya kukongolea mahindi wakati unapovuna na inafanya kazi kuwa nyepesi kwa kukongoa mahindi.
Labda kwa yule ambaye anakutazama anataka kujua tofauti ya hii mashine na mikono na pia durability yake, inaishi kwa muda gani?
Hii inakuanga rahisi kukongoa kwa sababu unakongoa mahindi mengi safari moja, na hii inachukua muda, kama unailinda vizuri inachukua muda mrefu.
Labda mnatengeneza ama mnanunua?
Hii inaundwa na unanunua.
Cost?
Cost yake ni 40 to 50,000.
Inatumia mafuta ya petroli ama?
Inatumia mafuta ya petrol diesel.
Asante.
Emanyire huyu tata wa.
You have any other business here?
Wewe ndio uko na hii?
Yes.
Labda utatuambia tu majina alafu inafanya kazi gani?
I'm Catherine Mayo. We are doing poultry. This is Calro. They are 5 weeks old. We have done vaccination, that is Newcastle, Gumboro, Newcastle, Gumboro. We are remaining with like 2 vaccines. We are selling at 350 each. If you need, we can sell to you.
Maybe what about this?
This is a machine we have been given by the governor. It holds 528 eggs, and we are happy about that. As a group, we are happy and we hope to do best.
So you mean you have been awarded as Kalro Or as a group?
Yes, we have been awarded, yeah, as a group. Yeah, not as a person.
Which group? Which group?
Shinyalu Youth Poultry Group.
Maybe kwa wale ambao wanakutazama and want to join your group or to be part of your group, can you give them more detail about you?
Our group is situated at Shinyalu in Kakamega East County. If you want to join our group, we are happy, we are very open, and we are 12 members so far. We need like 8 members to be like 20 so that we may move forward to hatching eggs, having more chicks, and we brood chicks up to an age of table. We have table eggs, we have fertilized eggs. That is our project mainly. It is poultry.
Maybe in terms of the group, when you're talking about how old have you been as a group?
We are a year old. Yeah. For now, we are a year, like 1 month.
1 year?
Yeah.
Okay.
Shika huko mwisho.
Wewe ndio uko na hii sisi? Hii ni
Hii ni mahindi, ni hali, yani ni shamba sasa vile iko hivi tumeunda kama shamba. Hii inaitwa Desmodium. Hii inazuia, kuna mnyama fulani huwa anakula, mdudu huwa anakula mahindi. Sasa tukipanda hii hapa, Wakati mdudu anakuja atasikia harufu ya hii. Anaposikia harufu ya Desmodium anatoroka, anaenda kwa nepia. Unaona nepia tumeweka kando ya mahindi. Anapoenda kwa nepia huku, nepia nayo itamkubali, inaitwa push and pull. Sasa when the Desmodium pushes, the nepia pulls it, inaichukua. Wakati inaichukua hiyo mdudu itakaa hapo, itazaa, itaangua mayai. Inapoangua mayai, hayo mayai yatatoa vifaranga, nini, yatatoa wadudu wengine. Wakati hao wadudu wanatolewa, sasa hawatakula mahindi, watabaki kwa hiyo nepia. Sasa hii inasaidia kufukuza huyo mdudu asikuje hapo kukula mahindi.
Thank you.